Ni washukuru sana. Unajua ulivyomtaja Imelda, nusu nitoe machozi hapa kwa sababu nadhani anajua tulikotoka. Anajua tulikotoka, alikuwa anakuja mpaka pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, anakuja anafanya mahojiano. Tumefanya vitu vingi, na kuna nimekumbuka situation moja, ndio maana nikasema naheshimu sana kile ambacho nakifanya kwa sababu mlileta mapinduzi ya kiaina yenu. Nilipofika chuo kikuu mwaka wa kwanza nilikutana na kijana ametoka Arusha. Akaniambia kule Arusha kulikuwa kuna jeans inaitwa Jokate. Kwa nini ile jeans iliyovaa kwenye Fake Pastors? Na kipindi kile ile filamu kaka yetu Eric alikuwa anaitangaza sana. Yeye ndio ilikuwa filamu ilitikisa enzi hizo yani. Ilitikisa. Kwa hiyo akawa anaitangaza sana kupitia magazeti yake. Akaniambia mimi nakujua, akaniletea mpaka gazeti hivi. Umeona hii jeans ya Arusha yote anaita hii jeans ya Jokate. Kwa hiyo nasema mna mchango mkubwa sana. Yaani media is very very powerful. Nadhani mmeona nguvu ya media. Na nguvu hiyo imewawezesha leo mmehama Kariakoo, maana na mimi nikasema mimi Kariakoo nilishakwenda Kariakoo. Tuko yani mimi niko na Global tangia Kariakoo. Kama hamfahamu fahamu. Kama haujui mjue. Kariakoo hapo Bamaga na mwisho mko hapa, na najua Mwenyezi Mungu atawajalia mtaenda mbele zaidi. Kikubwa kilichowafikisha hapa ni kuheshimu kazi. Yaani kaka yetu Eric anaheshimu kazi. Na hii ni kitu ambacho nataka niwaambie vijana wenzangu. Ukiheshimu kipaji chako, ukiheshimu kazi uliyopewa, itakuheshimu. Haitakuacha. Yaani kaka Eric asingeheshimu ile kazi na pengine kuheshimu watu wanaofanya nao kazi, kakaangu usingekuwa naye mpaka leo hii. Si ndio eh? Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuheshimu kazi yetu. Yaani hapa unaweza kuwa na kitu kidogo lakini kesho unaweza kuwa na kingi zaidi. Unapoheshimu kile kidogo ndio Mungu anakujalia kuwa na kingi zaidi. Sisi tuliotoka kwenye mikono ya Global, kuna wakati za furaha za uchungu mkituandika vibaya, ni wakati za uchungu, lakini ndio sehemu ya kazi yenu. Lakini tunajua role ambayo mmecheza. Yaani na kuna kipindi media ilikuwa na nguvu sana kiasi cha kwamba wengine walikuwa wanaanza sasa kujiuliza imetokea wapi. Ndio maana hata mlivyoanzisha hiyo 255 Global Radio nikasema ni nzuri kutangulia, wengine watakufuata. Na ndio hiyo ambacho mmekuwa mkikifanya. Kila siku mmekuwa mkitangulia. Nani alianzisha haya magazeti weekend sijui ilianza Global. Sasa hivi mpaka magazeti wengine yanaanza kuanzika sijui weekend hivi na hivi, lakini utamaduni huu ulianzishwa na Global Publishers. Kwa hiyo mnabeba historia ya kimapinduzi kwenye media, tasnia ya habari ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo lazima mjisikie fahari na mshirikiane vizuri na viongozi wenu. Hilo ndio ombi langu. Lakini kingine nashukuru sana kwa maana mmesema mtasupport kazi zetu za kijamii na mmekuwa mkifanya hivyo. Namshukuru kakaangu Abdalla, anasema pale amefika Maneno Mango, kaka Amos. Juzi kaka Amos alifika Kibuta, tulikuwa tunafunga ile mafunzo kwa mujibu wa sheria ya mafunzo ya mgambo, akapigwa vumbi, lakini hiyo ndio sehemu ya kazi, si ndio eh? Yes. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wote Kisarawe.
Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.